Anwa'ul ami, aina za am. Al-amu thalathatu anwa'i, am ziko aina tatu. Amun urida bihi al-umumu qat'an, mapana yaliyokusudiwa upana wake kwa uhakika, kwamba hiyo ni am, hakuna hadithi. Mkiambiwa nyote nyote. Wa huwa alladhi ishtamala ala qarinatin, nayo ni ile ambayo imechanganyika na dalili tamfi inayozuia ihtimala uwezekano takhsisi wa kuipunguza mapana yake. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote kinachotembea katika dunia isipokuwa ni wajibu Mwenyezi Mungu kukipa riziki. Kwa hivyo hii hapa daba ni am na haipungui chochote. Hakuna kitakachopunguzwa kwamba viko vingine si wajibu Mwenyezi Mungu kuvipa riziki, hakuna. Vyote vimeingia. Wama min dabbatin, na hakuna kinachotembea fil ardhi, katika hii ardhi. Kama mtakumbuka kule, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, Akasema vingine vinatembea kwa matumbo, vingine vinatembea kwa miguu minne, vingine kwa miguu miwili, vyote hivyo. Mpaka nyoka ni daba, mpaka yule nyungu nyungu funza ni daba, kwa sababu anatembea katika hii dunia. Basi ni wajibu Mwenyezi Mungu kupa riziki. Kwa hivyo hakuna hapa kitakachoondolewa kwamba vingine si wajibu wake Mungu kuvipa riziki. Ala Allahi rizquha. Wa qawluhu subhanahu, na kauli yake pia Mwenyezi Mungu aliposema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumefanya kutokana na maji kila kitu kilicho hai. Kwa hivyo hakuna kitu chenye uhai ambacho hakihitaji maji kwa mujibu wa aya hii. Na kwa hivyo uhai ni mapana, hayapungui chochote. Ukisema mti una uhai, basi unajua unahitaji nini? Maji. Kwa wale ambao wanakumbuka kidogo tu masomo ya biology ya ngazi za chini kabisa tuliposoma shule skuli, Kuna living things na non living things, vitu vilivyokuwa vinaishi na vitu ambavyo haviishi, au vyenye uhai na visivyokuwa na uhai. Na unasoma zile features of living things, Sifa zake na mambo yake, unaona growing, si nini, vitu chochote zima unasomeshwa kule. Kwa hivyo kama unakumbuka kidogo tu hilo upate tabu, lakini kama tena darasa limekupita kushoto, sina namna ya kukusaidia, Tusameheane, ndio kila mtu na kiwango chake. Lakini Mwenyezi Mungu, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'i. Kwa hivyo hata miti inahitaji maji. Siku moja mtoto mdogo ananiuliza swali, Shehe, yule sisimizi anakunywa maji? Yeye anamuona yule sisimizi, mdomo wake uko wapi? Hauoni ule mdomo, unaona huyu hanywi maji. Nani kakwambia hanywi maji? Anakunywa maji, lakini kwa kiwango kidogo. Anakunywa kwa kiwango kidogo. Hakuna kisichokunywa maji. Vyote vinakunywa. Wengine wanapenda kunywa umande, wadudu wengine wanakunywa umande. Lakini ndio hiyo hiyo aina ya maji. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema kakiumba kutokana na maji. Kwa hivyo vimeingia vyote. Fahadha amun la khasa fihi, basi hii ni pana wala haina kupunguzwa ndani yake. Yukarriru, inathibitisha sunnatan ilahia, mwenendo wake Mwenyezi Mungu, amatan, kwa mapana, la tatabadalu, haubadiliki. Yani Mwenyezi Mungu na desturi za kuendesha mambo, Halibadiliki, hilo ni pana. Hizo ni am urida bil umum, tangu mwanzo imekusudiwa maana pana, haziingii katika, hazipungui maana zake. Kipengele cha pili asema amun urida bil khususu qatan, ni mapana yaliyokusudiwa umaalum kwa uhakika kabisa. Yametamkwa kuwa mapana, lakini si mapana haya, yanakusudiwa maalum. Kama si Waswahili akikasirika mtu anasema usiniambie chochote mimi sasa. Haya, anakuambia basi chochote. Usiniambie chochote sasa hivi. Lakini anakuwa manake lile mnalozungumza ndio analikataa. Sio le basi tutaonana kesho basi sawa. Sasa si ndio chochote ushamwambia hicho. Amun urida bihi alkhusus, ni mapana lakini hayakusudii kufanya kazi katika mapana yake, anafanya kazi katika umaalum. Wa huwa alladhi ishtamala qarinatin tamfi baqa'a umumi, nayo ni ile ambayo imeshikamana na kipengele ambacho kinakataa kubaki kwake juu ya mapana yake. Mithlu qawli ta'ala walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na ni haki ya Mwenyezi Mungu na ni wajibu kwa watu. Sasa hapa annasi sio watu wote hawa. Hajjul baiti Kulikusudia lile jumba au ile nyumba ya Al-Kaaba kwenda kuhiji. Alafu mbele akasema man istataa ilayhi sabila, atakayeweza kwenda njia yake. Aya hii anaweza akakuchallenge mtu akasema kama ni wajibu kwa watu na wasio kwa Waislamu waende basi, kwani si watu na wao? So walillahi ala nasi. Kwa hivyo singa singa akitaka kwenda aruhusiwe. Labbaik Allahumma labbaik, anayahiji. So walillahi ala nasi. Haikusudii watu wote, wale walioamini imani hii. Amun urida bihi alkhusus. Halafu mbele akasema man istataa ilayhi sabila, na hao watu wenyewe wenye imani hii atakayeweza lakini kuifuata hiyo njia mpaka akafika na kurudi salama. Kwa hivyo imepungua makali yake tangu mwanzo, mapana yamepunguzwa. Huwa amun makhsusun bil mukallafina, hii ni am lakini imekuwa makhsusi kwa ajili ya waliolazimishwa na sheria tu. Lianna al-aqla, kwa sababu akili yakdhi, inaamua bikhuruji subiani, kuwatoa watoto wadogo, wal majanin, na wendawazimu. Pia nao si watu wale, mbona hawaendi? Hawana wajibu. Kwa hivyo itatosha akili kukusaidia kujua hapa kwamba hakusudiwi yote. Wanahu qawlihi subhana, na mfano wa kauli Mwenyezi Mungu aliposema ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah. Ma kana, haijawa haki, li ahli almadinati, kwa watu wa mji wa Madina, wa man hawlahum, na walio pembezoni mwao, min al-arabi, katika mabedui wanaoishi majangwani, hamahama, nomadiki, hawatulii mahala pamoja. An yatakhallafu an rasulillahi, kukaa nyuma dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapopigana vita. Wasiache kumuunga mkono, haitakiwi, kwa sababu anapopigwa yeye imepigwa Madina na maeneo yote ya pembezoni mwa Madina nayo yamefanyaje? Yamepigwa. Kwa hivyo lazima hao washiriki, watu wa Madina na wao mabedui washiriki kuunga mkono vile vita ili wamsaidie Mtume sallam dhidi ya maadui. Hiyo ni katika eneo la tafsiri, lakini somo letu liko wapi? Kwenye amun makhsusun. Imeru hapa sema yuradu, inakusudiwa, hiyo ni sura Tauba, bi ahli almadinati wal arabi khususul qadirina, wale makhsusi wanaoweza kupigana vita. Asoweza kupigana vita hayumo mu, kipofu haoni, anapiganaje sasa? Kwa hivyo utaona ukitizama tu katika akili yako utaona kwa sio watu wote wanaohusika, eh? Lianna al-aqla yaqdhi bi khuruji al-ajaza, kwa sababu akili inaamua kwamba wanatoka wale wanaoshindwa, vikongwe, walemavu watakuwa hawamo. Na hata haya mambo yetu ya maisha, aweza mtu nyumbani ukumbini kakerwa na wanawe na nini, hebu tokeni, sitaki kumuona mtu ndani ya nyumba hii sasa hivi, tokeni. Na mama yao yuko pale pale, sema na mimi nitoke. Ah, wewe sio, mimi nazungumza na watoto, eh? Si ulisema hutaki kuona mtu hapa, aondoke na yeye. Ukae peke yako kama utaweza. Inakuwa ni wakati mwingine maneno ya hasira yanasema kwa jumla, lakini hayakusudii wote, wengine inabidi wawepo. Kwa hivyo namna kama hiyo akili itakwambia haja za manake wasioweza, eh? Wanahu, na mfano tudammiru kula shay'in bi amri rabbiha, inaangamiza, unaangamiza upepo huo kila kitu kwa amri ya Mola wake. Rihum fiha adhabun alim, eh? Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, unaangamiza kila kitu kwa amri ya Mola wake. Sura Al-Ahqaf. Ai kulla shay'in yakbalu tadmira, kwa maana kila kitu kinachokubali kuangamia. Kwani huo upepo wenyewe nao si kitu, mbona hujiangamizi? Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, ile kulla shay'in, kila kitu kinachoweza kuangamizwa ndio kinaangamizwa. Kwa hivyo utatumia mwenyewe akili yako kuona kwamba hii inafanya kazi katika mapana yake au la. Tatu, amun mutlaqun, mapana ya kawaida. Mapana ya kawaida. Wa huwa alladhi, nayo ni yale ambayo lam tashabu qarinatun, hayajaambatana na dalili tadullu ala umumihi au khususi, yanaloonyesha upana wake au umakhsusi wake. Mithlu akthari nususi alami, mfano wa nyingi za dondoo za amu, bisighihi almukhtalifa, kwa miundo yake mbalimbali. Sasa hii hasa ndio amu inayokusudiwa na usul fiqh. Hii ya mwisho naomba tuitie tiki. Hii ya mwisho kwenye namba 3 tia tiki kuonesha kwamba hii hasa ndio inayokusudiwa katika somo letu. Zile anakuonesha kwamba zikitokea zisikubabaishe, uweze kufahamu kwamba zile ni amu kwa namna tofauti, lakini amu hasa inayokusudiwa kufundishwa kwenye usul fiqh ni hii ya mwisho. Mithlu akthari nusus al-am bi siyagh al-mukhtalifa wa hadha dhahirun fil umumi, na hii ndio iko wazi katika mapana hatta yaquma dalilu, mpaka isimame hoja ala takhsisi, juu ya kuihusisha, kuipunguzia makali. Kwa hivyo hii ukiikuta ichukue kuwa ndio amu hasa imefanya kazi kwenye vipengele vyake vyote, mpaka upate hoja nyingine itakayokuambia vipengele fulani viondoke. Mithlu qaulihi ta'ala, kwa mfano kauli ya Mwenyezi Mungu iliposema wal mutallaqatu, na wanawake wanaopewa talaka, yatarabasna bi anfusihinna, wangojee wao wenyewe thalathata quru, vipindi vitatu. Wanawake wanaoachwa. Kwa hivyo wote, kila aliyepewa talaka, hakuna ambaye hahusiki hapa. Ndio maana unakuja mjadala mkubwa, mwanamke anaingia kwenye khuluu akajiondoa mwenyewe kwenye ndoa kwa kurudisha mahari kwa mumewe. Yeye kaachwa hajaachwa, kajiondoa yeye kwenye ndoa kwa kulipa kurudisha mahari kwa mumewe. Tumuingize katika mutallaqatu au tusimuingize katika mutallaqatu? Kwani walifikaje kwenye khuluu? So mwanamke alisema nipe talaka yangu, mwanamume akasema nami rudishie mahari yangu. Kasema haya nitakurudishia mahari, basi haya nami nitakupa talaka. Tena isiwe talaka vipi? Ni talaka. Kwa hivyo akae heda. Lakini ndio ukaenda huko kuna mijadala ya kila aina. Kwako uliosema hana heda, sasa kajiondoa mwenyewe kwenye nini? Kwenye ndoa, haielekei awe hana heda. Haya, kwa hivyo almutallaqatu, na wanawake wanaopewa talaka, yatarabasna, wangojee bi anfusihinna, wao wenyewe hawahitaji kuwekewa mgambo wala mlinzi kwamba kaa humu ndani. Wao wenyewe waseme mimi nimeachwa, sasa nasubiri miezi mitatu. Thalathata quru, vipindi vitatu. Na tushasema ile neno quru limeleta mzozo vile vile kwa wanazuoni, wengine wanasema ni hedhi tatu, wengine wanasema zile tohara tatu, lakini kukata shauri ni miezi mitatu. Kisha kukata shauri kwa miezi mitatu ishatosha. Miezi mitatu inaonyesha wazi kwa ndio eda yenyewe. Kwa hivyo wameingia wanawake wote. Kwa hivyo hii ndio am hasa hii wal mutallaqat. Nipige mstari neno wal mutallaqat kulionyesha kwa hiyo jamu muannath salim ndio sasa imefanya kazi ya am. Takhsisul ami, kuihusisha au kuipunguza sasa ile am mapana yake. Tumeligusagusa jambo hili la kupunguza mapana, lakini sasa nataka kukuonesha vipi mapana ya amu yanapunguzwa kwa utaratibu. Anaitafsiri huwa qasru lafdhi ala ba'dhi afradihi. Ipigie mstari sentence yote ya mwanzo, hiyo ndio sentence ya kuzingatia. Ukiulizwa ma huwa takhsisu au ma huwa takhsisu al-ami, utasema huwa qasru lafdhi ala ba'dhi afradi, ni kulipunguza tamko juu ya baadhi ya vipengele vyake. Kulipunguza tamko juu ya baadhi ya vipengele vyake, hiyo ndo kazi ya takhsis. Haya, huwa qasru lafdhi ala baadhi afradi, kulipunguza tamko juu ya baadhi ya vipengele vyake. Au ukitaka utatumia maneno mengine, sarfu al-ami an umumi, kuiondoa am katika mapana yake, kuyaondoa mapana katika mapana yake. Wa iradati, na kutaka baadhi ma yantawi tahtahu, baadhi ya kinachojikunja chini yake, min afradin, katika vipengele. Tantawi, kujikunja. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi kama badana nuidu. Ma yantawi, kinachojikunja, tahtahu, chini yake, min afradin, katika vipengele. Haya, unaweza pia ukatumia hiyo tafsiri definition ya pili ya kusema kuanzia au hapo, Ukiulizwa ma huwa takhsisul ami, unaweza kujibu huwa qasru lafdhi ala baadhi afradihi, ikawa basi ushajibu, na hilo ndio jibu fupi lakini zuri zaidi. Au ukajibu hivi ukasema huwa sarfu al-ami an umumi wa iradati ba'dhi ma yantawi tahtahu min afradi. Nakufundisheni namna kujibu maswali ya mitihani. Wa huwa yahduthu kathiran, haya ni sasa maelezo sasa. Wa huwa yahduthu kathiran, na hii inatokea sana fil kitabi wa sunnati, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fafihima, basi ndani yake tabayana, imebainika anna al-ama, kwamba am yuradu bihi ba'du afradihi, hukusudiwa kwa amu hiyo baadhi ya vipengele vyake. Mithlu takhsisi ayati almawarithi, kama tulivyosema kuhusisha aya za mirathi, bihadithi, katika hadithi iliyosema laisa lilqatili mirathun, aliyeua harithi, kama kamuua mtu ambaye anatarajiwa kumrithi. Wa hadithu, na hadithi inasema la nurathu ma taraknahu sadaqa, haturithiwi tulichokiacha sadaka. Fafihima, kwani hizo mbili, tabayana, imebainika anna hukma al-irthi lam yushra likulli qaribin, haijawekwa kisheria kwa kila jamaa wa karibu. Wa takhsisu ayati sariqa, na kuhusisha aya ya wizi vile vile, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, bihadithi, kwa hadithi la qat'a fi aqalla min rub'i dinarin, hakuna kukatwa katika uchache wa kile kiwango cha robo dinari. Fafihi bayanu, ndani yake kuna kubainika anna hukma alqat'i, kwamba hukumu ya kukata mkono lam yushra likulli man ittasafa bisariqa, haijawekwa kisheria kwa kile aliyesifika tu kwa wizi. Mwingine kaiba pilipili tu za mchuzi, akakatwe mkono kwa pilipili ya mchuzi. Sivyo, atalipishwa, atatiwa adabu, atakomeshwa. Tumalize kipengele hichi. Walfarqu baina takhsisi wan naskhi, na tofauti baina ya kupunguza mapana ya aya au hadithi na kuifuta. Naskhi ni kufuta, kupunguza na kufuta ni vitu tofauti. Anna takhsisa, kwamba kupunguza, inda alhanafiyati, kwa watu wa madhhabi ya Hanafi, la budda min an yakuna bidalili muqarini lilami, lazima pawe pana hoja iliyoambatana na am. Wa ama naskha, kama kufuta, fayakunu bidalili mutaakhirin anhu, iwe kwa hoja iliyochelewa nayo, mutarakhin an wujudi, imechelewa kuwepo kwake. Piga mstari kwenye mutarakhin an wujudi, imechelewa kuwepo kwake. Fa qawluhu ta'ala fi tashri'i li'ani. Kwa hivyo haya mambo yatakuja kusomeshwa vizuri kwenye nasikh na mansukh, Au tushaipita nasikh na mansukh? Bado iko mbele huko nasikh na mansukh, itakuja kuyafafanua vizuri zaidi. Baada ya khasi tutaiona huko nasikh na mansukh. Kwa hivyo haya yasikupeni shida sana. Nafikiri ndio mlango wa mwisho unakuwa insha Allah taala katika nasikh. Haya, walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao wanawatuhumu wake zao kuwa wamezini. Walam yakun lahum shuhadau, na hawakuwa na mashahidi illa anfusuhum, isipokuwa wao wenyewe tu. Manake fumanizi, kamfumania mtu mkewe, lakini hana mashahidi, yeye tu ndo aloona. Pengine aliona akiondoka kwenda kutafuta mashahidi, jamaa atakuwa kishamaliza goli lake kishanyanyuka. Au pengine anaona kwenda kuchukua mashahidi itakuwa ni aibu kwake, kwa sababu alikuwa anaambiwa siku nyingi kwamba kuna mtu hapa anakuzunguka. Yeye anasema mke wangu namwamini, hana neno, anajitapa. Sasa kisha kugundua hivyo, akirudi kwambia si hatuji, tulikwambia siku nyingi, nenda kalimalize mwenyewe. Yote yanawezekana hayo, Kwa hivyo akawa hawana mashahidi isipokuwa ni wao wenyewe tu. Fashahadatu ahadihim, basi mahakamani atakula kiapo mmoja wao, arba shahadati, mashuhudio manne, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, innahu la minas sadiqina, kwamba ni katika wasema kweli. Huwa naskhun juz'i, ni kufuta kipengele, li ayati hadi alqadhfi, katika aya ile ya hukumu ya mwenye kutuhumu inasema walladhina yarmuna muhsanati, na wale ambao wanawatuhumu wanawake waaminifu, thumma lam yatu bi arba'ati shuhadaa, kisha sije na mashahidi wanne, fajliduhum 80 jalda, wapigeni mijeledi 80. Ile aya ilikuja mwanzo kusema mtu yoyote anayemtuhumu mwanamke kama amezini, alafu yeye hana mashahidi, yeye anayetuhumu wanne, atapigwa yeye mijeledi 80. Alafu ikaja aya yasema, lakini ikiwa mtu kamtuhumu mkewe na hana mashahidi atakula viapo vinne. Akila viapo ndoa inavunjwa. Kwa hivyo huyu Tusingeitumia hii aya kusema kamtuhumu mkewe, ingebidi naye apigwe bakora 80. Sasa tumemuondoa kule katika bakora 80 kwa sababu huyu ana haki. Huyu ni mke wake, lazima awe na uchungu. Wewe umekwenda tumemkuta mwanamke anatandikwa huko, imekuhusu nini? Si unakwenda zako. Lakini kama mkeo utaacha. Sasa huyu ana uchungu kwa sababu ni mke wake na anaweza akakosa mashahidi kwa mambo hayo ya kusema anaona aibu. Kwa hivyo yeye atapewa fursa kiapo, lakini mwingine yote apewe fursa kiapo atuletee mashahidi. Kwa hiyo anakuhusu nini yule? Kwani umemgharamia yule? Mali yako ile sambusa. Kalete mashahidi. Una mashahidi basi, wao na Mungu wao. Lakini kama ni mkeo, sasa mimi sina mashahidi, nimeshindwa kuleta mashahidi, utakula viapo. Kwa hiyo tutampa nafasi huyu mume kwa sababu ana uchungu na lile jambo. Tumefahamiana? Lakini mwingine yote hatumpi nafasi hiyo, lazima alete mashahidi wenzake watatu, watimie wanne, kwa sababu yeye si lake ile wala ana uchungu nalo. Hatari. Fahadhi alaya tashmulu kulla kadhifin. Aya hii ya mwanzo inamkumba kila anayemtuhumu mwanamke kuzini, sawaan qadhafa zawjatahu au ghaira, ni sawa sawa kamtuhumu mkewe au mwanamke mwingine. Thumma jaat ayatu li'ani, kisha zikaja zile aya za li'ani, ndio kazitanguliza kuzisema kule, ingawa zimekuja mwisho. Taksuru hadda alqadhfi, inafupisha hukumu ya mwenye kutuhumu, ala man qadhafa ghaira zawjatihi, kwa yule ambaye kamtuhumu asiyekuwa mkewe tu ndio atapigwa zile bakora 80. Lakini akimtuhumu mkewe atapewa fursa kula viapo, kila viapo ndoa itavunjwa. Tumefahamiana, hakutakuwa na adhabu kwa upande wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi.